Moja, kujitambua. Na ukishaanzia hapa chini, ina maana utakapokuja kumaliza form 6, ukamaliza chuo, ukitoka chuoni, wewe una akili za kujitambua katika utendaji wa kazi. Kama mmeelewa, hebu piga kofi moja. Hiyo imepita. Kwa hiyo tunajitambua kiakili. Sorry. Tunajitambua namna gani? Kiakili. Sasa ngoja nikuambie, hiyo ni moja tu, nilikuwa nakupa tu ya kiakili. Hapa darasani hapa. Si umekuja kusoma? Eh? Wale wakubwa wakubwa wako wapi? Nyie mliovaa najua ni nyie. Hapa naona nyie ni form 1. Nyie bado. Ps, ps. Wangapi wanajua hiyo lugha? Wangapi walishasikia hiyo? Na kuna nyingine kama vimluzi mluzi fulani hivi mnavijua? Wanafanyaje? Kwani hao wadada wanaelewa hiyo miluzi? Wanaume mpo? Sasa sikiliza. Vile vimiluzi miluzi vile ps, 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 na vyote hivyo, kwani kuna mwanaume wao anapigiwa ps, ps? Kuna mwanaume anapigiwa hiyo nyesi? Ni uzuri wa form 1 ni waaminifu. Wanasema hapana. Ila akipita nani anasikia ps, ps? Nani akipita? Kuna mdada huwa anaweka ps. Wanaofanya hivyo ni kina nani? Hivi unafikiri hiyo ps maana yake ni nini? Sasa tunaingia hapa kwenye mento. Hapa kwenye mento. Nini maana ya ps? Ni lugha ya mawasiliano ambayo ukienda Ulaya hawaielewi. Si ndio eh? Lugha ya nini? Sasa ps, mawasiliano yake ni nini? Nani jasiri mmoja asimame aniambie hapa? Mnaniangusha sasa. Si unaniambia? Anafanya moja, ngoja niwaambie. Hakuna kitu kibaya kama kujifanya eti kwamba kitu fulani ni aibu, alafu unaenda unakifanya kwa siri, alafu siku mambo yakiharibika unakosa pa kulilia. Kuna wasichana wengi sana wamekunywa dawa wakafa. Nitawapa kisa cha dada mmoja hivi wakati nikiwa bado mwalimu. Yeye alikuwa anaishi na baba yake. Akapasi, wakati huo walikuwa wapasi kama mnavyopasi siku hizi. Ulikuwa ukienda sekondari ni bahati. Yeye alikuwa anaishi sehemu moja inaitwa Geita. Shule ilikuwa ni Sengerema Sekondari, ambayo pia alisoma sijui ndio alifundisha Magufuli au alisomea pale. Alifundisha. Lakini pia kuna siku alienda akasema bweni langu lilikuwa ile hapa. Okay. Sasa huyo dada, yani nazungumzia kisa kilichotokea. Baba yake akampa school fees. Akampa nini? Alafu akampa pocket money inayotosha nauli tu. Baada ya kuchukua akapanda kwa gari. Zamani magari ilikuwa ni basi moja likitoka kurudi mpaka mchana ndio linageuka. Kwa hiyo likishatoka sio kama sasa hivi kuna vinoa sio kuna vinini. Sasa yule dada wa watu akapanda, alikuwa ndio yuko form 2. Panda gari akaenda. Njiani sehemu moja inaitwa Kasamwa, akafika pale gari ikapata breakdown. Baada ya kupata breakdown ni saa 11 jioni, imekata Excel mpaka tena waende waagize mjini, na maana itafungwa kesho. Akatoka kwenye gari lake akakaa, akatoka kwenye lile gari, binti wa watu akakaa chini. Mfukoni hajapewa zaidi ya school fees na nauli, kwa sababu baba alijua atafika leo ataenda kula vya shuleni. Matokeo yake sasa jua linazama, akasikia ps ya kwanza, ps ya pili, akapotezea. Nikisema kupotezea si mnanielewa? Akakaa tena jua ndio linazama, akasikia ps ya tatu, ya nne, mwisho jamaa akasogea. Akamwambia sasa dada, hapa sio sehemu rahisi wala sahihi kwako. Sasa unachohitaji kufanya, nataka nikuambie somo moja la kujitambua. Unachohitaji kufanya kwa sasa hivi, twende nikupeleke mahali. Ndipo yule dada akakubali, akapelekwa na yule bwana. Yule bwana hatujui alikwenda naye ni wapi. Asubuhi akampatia pesa kidogo ya pocket money, alafu akapanda gari akaenda shuleni. Baada ya miezi mitatu, ile shule ilikuwa ni shule ambayo iko strictly kidogo. Baada ya miezi mitatu kuja kupima mimba, binti wa watu ana ujauzito.
Tunaelewana vizuri eh? Ni kwa sababu alisikia ile ps, ps. Akapata nini? Ujauzito. Baada ya kupata ujauzito, anarudi nyumbani, baba ni mkoloni, akasema nitakuchinja. Mama akamwambia, binti, umetuletea aibu. Binti akakaa akawaza, akaona anafanya nini. Baba akaingia ndani, akachukua fimbo, akachukua nguo zake, akamtupia, anamwambia nenda kamtafute baba mwingine, sio mimi. Binti akazunguka nyuma, akaenda dukani, akachukua vidonge. Akachukua vidonge, akafanya nini? Akala chloroquine vidonge 50. Tulimzika na nilihudhuria kwenye mazishi yake. Si unajua, ndio maana nasema jitambue. Kama ni swala la kumpata mwanaume au kumpata mwanamke, bado wewe unajenga akili yako kama mwanafunzi, haujafikia mahali halisi. Haya, kujitambua, hebu sema wote, mental and physical awareness. Kwa nini nimekuja na hili somo? Nimekuja na hili somo kwa sababu namba moja, nimesema namba, je, Biblia inaruhusu kuzini? Mungu anaruhusu kuzini? Sasa sikiliza, ikiwa wewe uko hapa, mzazi anategemea usome vizuri, urudi nyumbani, umpelekee matokeo ya namna gani? Semeni mazuri basi, nahitaji mrejesho. Matokeo ya namna gani? Alafu umekuja hapa kwa lengo la kusoma, mzazi amekushonea uniform, amelipa pesa ya chakula, amefanya kila kitu ili kwamba uje ujenge akili yako, na unapoijenga akili yako urudi vizuri. Sasa wewe ulivyofika hapa shuleni ukasahau kwamba Mungu spiritual, hebu sema wote spiritual. Elimu ya kiroho ya Mungu inasema usizini, inasema usifanye nini? Alafu unaposema hii elimu inayosema usizini, alafu wewe ukaenda ukazini, umemkosea nani? Hapa umefanya uzinzi namba ngapi? Umeharibu ile sheria ya mwili inayosema usizini. Alafu ukishazini umeenda kuharibu nini sasa? Soma hiyo nyekundu hiyo. Kwa sababu hauzini na hewa, unautumia mwili wako kufanya zinaa. Unakutana na mtu ambaye hukupaswa kukutana naye. Kwa hiyo Mungu alishajua kwamba siku ukizini kuna hatari ya kupata mimba, kuna hatari ya kupata magonjwa. Si tunaelewana vizuri? Na wewe mwenyewe unajua kuna hatari mbili hapa. Unaweza ukapata mimba ya utotoni au unaweza ukapata nini? Magonjwa. Mungu alijua, ndio maana alianza kuonya, na ndio maana tunasema Mungu kwanza. Ukimsikiliza Mungu kwanza, utaulinda mwili wako. Lakini usipomsikiliza Mungu, usipochukulia mambo ya Mungu kuwa ni ya maana, ina maana tayari huu mwili umeuharibu. Kwa hiyo hapa anakuja huyu anayekuambia mara moja, unakwenda naye. Ukishakwenda naye umeviolate rule ya mwili, kwa sababu mwili wako haujafikia hatua ya kufanya hilo jambo ambalo unataka ukafanye. Na ukishaviolate hatua ya mwili, aidha upokee ugonjwa au upokee ujauzito. Na ukishaviolate hii hatua hapa, ina maana mwalimu anapata shida sasa. Huyu mwalimu ambaye yuko hapa darasani kwa ajili ya kujenga akili yako, unaondoa hii package yote hapa ya akili, unaihamishia wapi? Hapa. Unaanza kutembea na picha, unaanza kuziweka, mara unaziweka kwenye mto unalalia, unahamisha elimu ya darasani. Unaelewana vizuri eh? Unahamisha ile elimu ya darasani hii hapa, unaipeleka kwa huyo mpenzi wako fake uliyempata, kwa sababu hakuna mwanafunzi anayepaswa kuwa na mpenzi wala boyfriend. Hapa tumekuja kujifunza. Kwa hiyo hutawaza tena habari ya masomo, utawaza habari ya huyu bwana ambaye amekudanganya ukautumia mwili wako vibaya. Na unapokwenda kuwaza habari za huyu aliyekudanganya ukautumia mwili wako vibaya, utakapokuwa unaaga nyumbani unakwenda shuleni, Hautakuja shuleni, utaishia geto, kwa sababu tayari umeshaharibu na mwili umeshazoea. Kama vile mvuta sigara anavyovuta sigara, atatamani tena kesho kuvuta na kesho kutwa kuvuta. Matokeo yake asipopata sigara hawezi kupata hamu. Mnywa pombe hali kadhalika, asipokunywa pombe hawezi kuacha au kufanya jambo mpaka apate pombe. Kwa hiyo tayari utakuwa umeshauelekeza mwili pabaya, na unapoelekeza mwili pabaya tayari akili yako itakuwa imeshaathiriwa. Akili yako inapokuwa inaathiriwa, unakuwa tayari umeshaharibu, umemkosea Mungu, alafu umeukosea mwili wako na akili yako imekufa. Kama umeelewa piga kofi moja. Nimesema wa kwanza ni nani? Ambaye ni nani? Sema wote Mungu. Wa kwanza ni nani? Ambaye ni nani? Ambaye unajifunza mambo ya kiroho ya kumjua Mungu, na Mungu anakuambia usifanye nini? Semeni wote, usizini. Hebu sema usizini. Anapokuambia usizini, ukishazini tayari umeharibu ile rulu ya mwili. Mwili ulikuwa haujazoea hicho ulichoupa, kwa hiyo mwili unaanza kudai. Mwili unapokuwa unadai, tayari akili yako inaathirika, kwa sababu wakati wote akili haitawaza tena kutumikia mambo ya kiroho ambayo yanaenda kukuweka sawa na mambo ya elimu unayopokea kwa mwalimu wako, bali inaenda kupeleka kwenye physical ambako unaenda kuhudumia vitu vingine ambavyo sio sahihi. Matokeo yake sasa unakuja kuingia kwenye wimbi kama hilo, akili imevurugika. Badala ya kusema ngoja hata nikimbilie mahali fulani, unakimbilia kwenda kunywa sumu. Na huyo aliyekupa ujauzito wakati huo yuko wapi? Unafikiri hata akikuta atafanya tena ps, hata kuwa na hamu na wewe. Kwa hiyo ili kwamba tuweze kujenga maisha yetu, tunapaswa tujengwe kwanza kiroho, tunapaswa kujengwa kiakili na tunapaswa kujengwa kimwili. Hadi kufikia hapo walioelewa, hebu nyoosha mkono hivi. Sasa hii ni namba moja. Sorry. Hii ni namba moja ambayo nataka nikupe katika siku ya leo. Leo nilikuwa nataka niwaonyeshe kitu kidogo, lakini nitatafuta siku nyingine, nitamuomba mwalimu ili nije. Nitamuomba mwalimu ili nije siku nyingine. Tunaelewana vizuri eh? Nilikuwa na clip fulani nilikuwa nataka niionyeshe, inayoonyesha jinsi ambavyo unapokunywa pombe au unapovuta sigara madhara yake nini. Mfano, unapokunywa pombe, hatua ya kwanza inaingia kwenye ubongo huu wa mbele, si mnaujua eh? Kuna huu wa nyuma na huu wa hapa na huu wa katikati, si mnafahamu? Huu ubongo hapa mbele kazi yake ni kufanya maamuzi. Kwa hiyo ukiwa mnywa pombe, ukiwa mvuta sigara, ukawa mvuta bangi, umeshaathiri hii akili ya maamuzi. Ndio maana itafika mahali ukisikia tu ps, kwa sababu akili yako ya maamuzi ilishaathiriwa, utaondoka. Itafika mahali ukishakunywa pombe ukaathiri hii akili ya maamuzi, utafanya jambo ambalo hata ulimwengu ukisikia unaona ni aibu. Na ndio maana hamjawahi kuona watu wanasema akitaka kufanya jambo lake anasema ngoja kwanza nikapige mbili tatu nitoe aibu afu nirudi. Mlishakutana na watu wa namna hiyo? Yaani mtu anaamini kabisa kwamba hawezi kumconfront mtu hivyo hivyo mpaka aende akavuruge akili yake. Akishavuruga akili ndio aje. Matokeo ya pombe. Na huku Uchagani sasa watoto wengi wanakunywa pombe. Hebu niwaulize, wangapi mnakunywa pombe? Hamtaki kusema? Ngoja niwaambie kitu. Ukianza kunywa pombe katika udogo ulio nao, unatengeneza maisha mabaya. Si mnaona walevi ambao ni hopeless, jobless, yaani hana kingine, akiamka asubuhi anawaza pombe. Ni kwa sababu alianza kuuzoesha ubongo wake pombe akiwa namna gani? Sasa usalama wetu uko wapi? Lazima kwanza watoto wajengwe namna gani? Wawe na hofu ya nani? Wakishakuwa na hofu ya Mungu hawataharibu miili yao. Kwa hiyo hautachukua pombe kwa sababu, kwani kinachopokea pombe ni akili, si mdomo? Yaani hapa huenda ningeandika mwili, hapa nikaandika akili, alafu hapa nikaandika kiroho.
Mngenielewa vizuri. Au hapa nikaandika Mungu, hapa nikaandika akili, hapa nikaandika nini? Kinachopokea pombe ni nini? Eh? Mwili, si ndio? Alafu kinachokuja kuathiriwa ni nini? Kwa nini? Alafu akili ikishaathiriwa, huu mwili utakaa sawa? Umeshauharibu. Kwa hiyo hapa shuleni ukitaka usalama, cheza na hii ya kwanza. Hii itakuelekeza kuutunza mwili, mwili utatunza akili. Semeni amina. Tumsifu Yesu Kristu. Sasa namba moja katika maisha yako, tembea katika nyumba ya ibada. Nimesema tembea wapi? Jifunze neno la Mungu ili maisha yako yaweze kwenda sawa. Mfano, nataka nikwambie. Sasa hebu ngoja nikwambie. Kuna siku tunasikiaga watu wanasema eti akitenda dhambi anasema ni shetani alinipitia. Wangapi walishamuona shetani? Ni kweli shetani anapitia watu? Labda niwaulize swali la pili, kwa sababu nataka tujenge hapa. Siku nitakapokuja mara ya pili tutaangalia madhara ya sigara, kwa sababu wapo wavuta bangi. Hii shule huwezi kukosa mvuta bangi hapa. Anaweza akakosekana, eh? Ah, basi nye mmebarikiwa. Hakuna kabisa wala hujawahi kusikia mvulana yote anayevuta bangi, ila anayekunywa pombe anaonjaonja. Au labda pombe ni nini? Mbege sio pombe eh? Kitu chochote ambacho kinakuwa na alcohol ni pombe. Sasa ngoja niwaambie, narudia kusema niliponea chupuchupu mpaka unaniona na kufundisha hapa, kwa sababu akili yangu ilikuwa imeshaathiriwa na nini, na ilinichukua miaka 7 kuanza kuondoa elementi zote za pombe, kwa sababu ilikuwa unapita mahali unasikia tu harufu ya pombe unataka kwenda, lakini unasema nataka kuufundisha adabu mwili, na nikaendelea kuufundisha adabu. Ukipita ukisikia pss, sawa, ujana ni moto. Biblia imesema na watu wengi wamesema kwamba ujana ni nini? Ni moto. Ukiusikia mwili unakusumbua, beba jembe, nenda shambani. Ukitoka jasho oga, unaenda kitandani. Imekaa sawa hiyo? Mahusiano katika umri wa shule ni hatari, unatengeneza maisha mabaya sana huko mbele. Ninaelewa ujana ni moto, lakini inabidi ukaze buti. Na unakaza buti vipi? Biblia inasema nayaweza mambo yote kwake yeye anitiae. Hebu rudia, ninayaweza mambo yote.
Katika yeye
Sasa swali langu la msingi, hivi ni kitu gani kinachotusababisha kutenda dhambi? Ni nani anayetusababisha kutenda dhambi? Semeni, msiogope. Shetani eh? Semeni ndio. Shetani si ndio aliyeleta dhambi? Shetani si ndio anayekushawishi kwenye akili yako kama malaika mbaya? Lakini kwenye akili yako si pia kuna malaika mzuri? Sasa ni nani aliyeleta dhambi? Sasa nataka uniambie alitoka wapi? Hebu niambie shetani alitoka wapi? Karibu. Ha? I say we kuna kitu unaelewa. Shetani alikuwa malaika eh? Eh? Tatizo nyie ni waoga. Ningewaonyesha wanafunzi wenzenu wanavyochangamkiaga hili darasa. Mimi nataka unaniambia mara moja ili tunahama hapo. Shetani alikuwa nani?
Alikuwa
Eh?
kiongozi wa
Ehe, kiongozi wa sifa mbinguni. Jamani, walimu wako sawa watoto? Nini kilichomsababisha akaasi? Nini kilichomsababisha sasa akatoka kwenye kusifu akaenda kwenye kumwasi Mungu? Eh? Alitamani nini?
Alitamani kuwa Alitamani kuwa Mungu.
Eh? Alitamani kuwa Mungu eh? Aisee, watoto wako vizuri. Mko vizuri sana. Sasa sikilizeni. Tunaanza, nimesema nitakaporudi mara ya pili tunakuja kuangalia madhara sasa na namna ya kushindana na huyu kiumbe, kwa sababu tunasema Mungu kwanza, mengine. Na ndio maana nilianza hivi. Huyo malaika, unajua hakuna mwanadamu aliyewahi kuona malaika isipokuwa tunasoma kwenye Biblia kwamba malaika wana mabawa, si ndio? Sasa watu wasanii walimchora wakasema Alikuwa anafanana na huyu. Hivi unafikiri kwa nini aliasi? Ndio somo langu katika siku ya leo. Hebu tuende kwa pamoja sasa. Ukisoma Ezekieli sura 28, sasa tatizo hamna karatasi, ungeenda kujisomea nyumbani. Najua ulivyopewa kipaimara, ulivyokomunika ulipewa Biblia. Ni muda wa kwenda kuisomea huko nyumbani sasa. Ezekieli sura ya 28 fungu la 10 na ngapi? Anasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Ni kweli kabisa, mmeongea ukweli kwamba shetani, Mungu hakumuumba shetani, aliwaumba malaika. Na alipoumba malaika, aliumba malaika katika magrupu matatu. Aliumba malaika wa kwanza waliokuwa wanaitwa maserafi, akaumba malaika wengine waliokuwa wanaitwa makerubi, akaumba malaika wengine waliokuwa wanaitwa malaika wa kawaida. Hawa makerubi na maserafi walipewa mabawa sita. Kuna mtu mwenye Biblia karibu hapa? Hebu nyoosha, mtu mwenye Biblia inyooshe juu. Hiyo tunaomba mtusaidie huku angalau tupate mtu mmoja atakayetusomea. Alafu ukipewa hiyo Biblia ufungue Isaya sura ya 6. Mungu aliumba malaika wake wakamilifu na kuwaweka chini ya mamlaka yake ya upendo. Na tunazungumza kwa nini tunatenda dhambi, nguvu ya dhambi ilitoka wapi kwetu na tunaweza tukaishinda namna gani? Mungu aliumba malaika wake wakamilifu kwa nguvu ya upendo, wote walikuwa na amani kabisa mbinguni, palikuwa makao ya amani. Aliwaumba pia makerubi kama watumishi wake wakamilifu katika mahakama ya mbinguni mbele ya kiti chake cha enzi, na miongoni mwa hao makerubi mmoja wao alikuwa mkuu wa malaika wote, aliitwa nani? Ehe, sasa ndio huyo. Si ulikuwa unajua anaitwa Lucifer? Maana yake nyota ya asubuhi. Aliumbwa mzuri mno. Hakuna kiumbe katika dunia hii toka Mungu ameumba ambaye aliumbwa kwa uzuri kama Lucifer. Sisi tumeumbwa kwa udongo. Yeye aliumbwa kwa nini?